بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Tumekusanyika leo katika muhadhara huu muhimu sana kwa Muislamu muumini wa Kiislamu kusikiliza na kupatiliza na kuandika baadhi ya faida. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 9 2024, ndani ya Markaz Abi Huraira lilmajalis alilmiya, ikiwa zimebaki siku mbili au moja kuelekea kwenye siku ya maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimebaki siku moja ili kitabu hiki hapa ambacho niko nacho hapa mbele, Barzanji, ambapo kitabu hiki kitasomwa katika siku hii na watu watasoma milango mbalimbali katika kitabu hiki cha Barzanji. Kwa hiyo leo tuko katika kukichambua kitabu hiki, alafu kisha Muislamu Mwenyewe atapima afanye au asifanye, kwa sababu hiki kitabu asili yake kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na maneno yanayotamkwa ni maneno yanayotamkwa kwa lugha ya Kiarabu. Wengi katika Waafrika, tajizungumza sisi kabla ya mataifa mengine, au wengi katika Waswahili ambao huwa wanasherehekea mazazi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila mwaka. Inapofika msimu huu, basi Waislamu wengi sana wakisherehekea mazazi haya, na vijana wengi ambao bado hawajitambui, na wao pia watavalishwa kanzu, watavalishwa kofia, watakalilishwa baadhi ya hadithi, watasoma tafsiri zake kwa ajili ya kuifanya siku hii iwe ni siku yenye kupendeza, siku yenye kunoga, siku anayeswaliwa na kusherehekewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kuzaliwa kwake. Sasa kikubwa zaidi ni hiki kitabu cha Barzanji ambacho kinasomwa siku hii ya Jumatatu ambayo ni kesho kutwa, na kusudia hivyo kwa maana ya mwaka huu. Kabla ya kueleza au kuingia katika kitabu hiki kwa hatua ya kwanza, nitaingia kwenye kitabu hiki kwa hatua kuu mbili tu katika muhadhara wa leo. Kabla ya kuingia katika hatua ya kwanza ya kitabu hiki, napenda niwakumbushe Waislamu wasijisahau katika hili kwamba dhambi ya kwanza kwa uzito na ukubwa katika Uislamu ni ushirikina. Hiyo ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote ulimwenguni. Hakuna dhambi kubwa inaweza kufikia uzito wa ushirikina, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhambi pekee ambayo ametangaza wazi kabisa, yeyote atakayekufa akiwa ana dhambi hii hawezi kumsamehe Allah, hatomsamehe mtu huyo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Nisa'i, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Aya hii imekuja katika aya nambari 48. Kadhalika pia ikaja tena katika aya nambari 116. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru, hasamehi, an yushraka bihi, dhambi ya kushirikishwa. Dhambi hii Allah amekata katika Qur'ani ya kwamba Allah haisamehi dhambi hii, wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina, liman yasha, kwa yule amtakaye. Kwa hiyo wakati watu wanaposherehekea maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanatakiwa wajue kwamba kuna dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi, nayo ni dhambi ya ushirikina. Na amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Maida aya nambari 72, innahu, hakika yake mambo yalivyo, man yushrik billahi, yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia juu yake mtu huyo pepo. Ni haramu kuingia katika pepo maadamu anafanya ushirikina. Ni haramu kwa mtu huyu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'wahu nar, na mafikio yake huyu anayefanya ushirikina ni katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi mbili kwa Muislamu mwenye akili timamu, baada ya kuzifahamu aya hizi mbili, Atafanya kila liwezekanalo ajiepushe na ushirikina, na kila kitu ambacho ndani yake kuna shirki, Muislamu mwenye akili timamu lazima ajiepushe na kitu hiko, kwa sababu matendo yake yataharibika kwa kufanya ushirikina huo. Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja manabii akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau kama mitume waliotangulia na wao wangeshirikisha, wangefanya ushirikina, lahabita anhum ma kanu ya'malun, yangeharibika matendo yao yote waliyofanya. Kwa uzito wa shirki, pasingeangaliwa kwamba huyu ni Ibrahim, huyu ni Nuh, huyu ni Hud, huyu ni Isa, huyu ni fulani. La, maadamu wamefanya ushirikina, basi matendo yao yote manabii hawa yangeharibika. Kisha akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni sharaful anam, ameambiwa katika Qur'an, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Walaqad uhiya ilayka, hakika pamefunuliwa kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na pamefunuliwa kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, lau kama wewe Muhammad utafanya ushirikina, utashirikisha, la yahbatanna amaluka, basi matendo yako yangeharibika yote, yangeporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na wewe siku ya kiyama ungekuwa katika wale waliopata hasara ya kuikosa pepo na kuingia katika moto, na wewe Muhammad ungekuwa miongoni mwao. Kuonyesha kwamba hata mitume wa Allah kwa dhambi hili la ushirikina wanakemewa kwa lugha kali. Sikuambii wewe ambaye unafanya ushirikina huo. Wal ayatu fi hadha albabi kathira, na aya katika mlango huu ni nyingi sana. Wal ahadithu idda, na hadithi ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, awala adullukum bi akbaril kaba'ir al-ishraq billah, nikufahamisheni madhambi makubwa kuliko yote. La kwanza Mtume akasema kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akasema tena Rasul alayhi salatu wassalam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Madhambi haya mwenye kuyafanya basi amejiangamiza mwenyewe, yatamuangamiza katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawatajia masahaba dhambi ya kwanza, akawaambia al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika madhambi makubwa sana. Kwa hiyo popote pale Muislamu anayetafuta haki akiambiwa kwamba katika jambo hili kuna ushirikina, katika jambo hili kuna shirki, basi Muislamu atajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake asijiingize katika jambo hili. Imebaki siku moja kuelekea katika sherehe ya kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kitabu kitakachosomwa ni hiki hapa, Barzanji, ambaye Barzanji, Sharaful Anam, Burda, vitabu vyote au milango yote imekusanywa katika kitabu hiki itakayosomwa katika siku hiyo. Sasa ndani ya kitabu hiki kuna mambo mengi sana yametajwa humu ndani. Watu wanaposomewa maulid wanadhani kwamba asifiwa Mtume, akili zao zote zarudi kwamba anayepewa sifa hapa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana Waislamu wengi watu wagoja, sasa kwa nini haifai? Na sisi tumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa nini haifai? Sasa ndani ya kitabu hiki cha Barzanji kuna mambo ya shirki na kuna ushirikina ambao tumeona ayati za Qur'ani Na tumeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyokemea jambo hili la shirku, la ashirku billah, la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, tukianza katika ukurasa nambari 4, mwenye kitabu aangalie, hata kama yuko nyumbani kwake afungue tu aangalie ukurasa nambari 4, kwa sababu vitabu hivi havipishani, ndio uzuri wake. Mwanzo kabisa mabeti alipokuwa akimswalia Mtume akasema, assalamu alayka, amani iwe kwako ewe Mtume, ya jaliyal qulube, ewe mwenye kuondosha matatizo. Amani iwe kwako ewe Muhammad, wewe mwenye kuondosha matatizo. Ni nani mwenye sifa hii ya kuondosha matatizo kwa waja? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote yule ambaye atakayefikwa na madhara, fala kashifa lahu illa iyyahu, hakuna atakayeondosha madhara hayo wala matatizo hayo isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine mwenye wadhifa huu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika barzanji wakamshirikisha Allah, wakasema kwamba Allah ndiye mwenye haki, yani Mtume Muhammad ndiye mwenye uwezo wa kuondosha matatizo kwa watu. Wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia yake. Kadhalika katika kitabu hiki cha Barzanji ambapo watu wanaona kwamba anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika ukurasa nambari 61 beti ya 4 kutoka chini chini ya kitabu anasema hivi tena katika Sharaful Anam, ala ya nabiyal huda, ala jueni, ya nabiyal huda, ewe nabii wa uongofu, ewe nabii ameni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye anaongoza kwa huda, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake kwa huda. Ya nabiyal huda, ewe nabii wa uongofu, aghith, mkinge, man bidhikrika yasih, yule ambaye kwa kukutaja wewe anapiga ukelele, mkinge na moto, asiungue moto, mkinge. Ni nani mwenye sifa ya kuwakinga watu na moto? Ni nani mwenye sifa ya kuwakinga watu na mabalaa? Ni nani mwenye sifa ya kuwakinga watu na madhara? Ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Barzanji wamempa sifa hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni shirki ipo katika Barzanji. Kwa wakati wewe unalia na kupaza sauti na kuona raha na kula ubwabwa, lakini ujue kwamba umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya shirki, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu hiyo hiyo cha Barzanji Sharaful Anami, ukurasa nambari 63, ukiangalia beti ya tatu kutoka chini, wa ha ana radhin billadhi huwa yahwahu falaulahu ma taba alhawa limutayyami. Falaulahu, baada ya kutaja Mtume sasa, falaulahu, basi asingekuwa Muhammad, kama si Muhammad, ma taba alhawa, hewa isingekuwa nzuri, singeweza kupata hewa nzuri sisi bila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asingekuwa Muhammad tusingepata hewa nzuri. Hivi ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye anayeleta hewa katika ulimwengu. Watu hawapati hewa safi mpaka Muhammad yawepo. Hii ni katika tauhid rububiyya. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yudabbiru al-umur, yeye ndiye ambaye anayeendesha mambo, mambo ya hewa, mambo ya afya, mambo ya mauti, mambo ya uhai. Zote hizi ni katika tasrifati zake Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo apewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zile sifa za Allah na mamlaka ya Allah apachikwe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na watu wakisomewa hii wasema sallallahu, na ameshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni Barzanji. Katika kitabu hiki cha Barzanji ukurasa nambari 121 beti ya tatu kutoka juu, anasema hivi mwenye Barzanji, fika akianza mwanzo kabisa, anta lirusuli khitamu, anta lilmaula shakurun, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafur, fika qad ahsantu dhanni ya bashiru ya nadhiru faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'ir. Fika qad ahsantu dhanni. Barzanji hii na itasomwa Jumatatu. Tukishinda kesho tu Jumapili, Jumatatu mtaona watu na mangoma na madufu na wengine wakizunguka mitaani na wengine wakibandika makaratasi kwamba leo tunasherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wataisoma Barzanji. Fika, kwako wewe, qad ahsantu dhanni, nimekuwa na dhana nzuri sana wewe Muhammad, kwako wewe. Qad ahsantu dhanni, nimekuwa na dhana nzuri sana. Ya bashiru ya nadhiru. Hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya bashiru, ewe Bashir mwenye kuwabashiria watu kheri. Ya nadhiru, ewe nadhiri mwenye kuonya. Allah anasema katika Qur'an, bashiran wa nadhira, kimtaja Mtume kwa sifa zake kwamba ni bashiran wa nadhira. Inna arsalnaka bashiran, aha, inna arsalnaka, nasema inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, tumekupeleka wewe Muhammad kwa haki uwe bashiran, mwenye kubashiria kheri, wa nadhira, na uwe mwenye kuonyesha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa katika Barzanji anamtaja Mtume kwa sifa hii hii aliyotajwa nayo ndani ya Qur'an. Fika, kwako wewe Muhammad, qad ahsantu dhanni, nina dhana nzuri sana, dhana yangu ni nzuri sana kwako wewe. Ya bashiru ya nadhiru, ewe bashiri ewe nadhiri, faaghithni, basi nikinge mimi, wa ajirni, na niokoe mimi, ya mujiru minas sa'ir, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Faaghithni, nikinge mimi ewe Muhammad. Leo watu wakitaka kunusuriwa na moto wajikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye anayewakinga watu na moto, mpaka aambiwe faaghithni, nikinge mimi, wa ajirni, na niokoe mimi, ya mujiru minas sa'ir, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Hii ni shirki, anashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetakiwa aombwe ni Allah, si Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, basi msimuombe yeyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, msimuombe. Leo anaombwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na ni shirki kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni barzanji. Hii hapa. Nenda dukani kamwambie naomba barzanji, atakupa hii, hazitofautiani. Hii ni barzanji. Anasema hivi ukurasa huo huo wa 121 beti ya 6 kutoka chini, anasema laisa azka minka asla qattu ya jadda al-Husaini. Sawa, eh? Hakuna mtukufu zaidi kushinda wewe kabisa, qattu kabisa, ya jadda al-Husaini, e babu yake Husaini. Babu yake Husaini ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alayka Allahu salla daiman tula ad-duhuri ya waliya al-hasanat ya rafi'a ad-darajat kaffir anni adh-dhunub waghfir anni as-sayyi'at anta ghaffarul khataaya wadh-dhunubil mubiqat anta sattarul masawi wa maqilul atharat. Barzanji hii hapa, barzanji. Laisa azka minka asla, hakuna mtukufu kushinda wewe Muhammad kiasi kabisa, qattu kabisa, ya jadda al-Husayn, e babu yake Husaini, fa alayka Allahu salla, wewe Allah amekusalia daiman tula dhuhur, daima katika dahri zote Allah amekusalia. Ya waliya alhasanat, ewe mwenye kutawalia mambo mema. Ya rafi'a darajat, ewe mwenye kunyanyua daraja za watu, anawanyanyua watu daraja. Nini sifa ya Allah? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu, anawanyanyua daraja za juu sana. Hii ni sifa ya Allah. Leo sifa hii anapewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena kwenye kitabu kinachosoma siku ya Maulid Barzanji. Ya rafi'a darajat, ewe mwenye kunyanyua daraja, kaffir anni dhunubi, nifutie mimi madhambi yangu. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aombwa hapa, kaffir anni dhunub, nifutie mimi madhambi yangu, waghfir anni sayyiat, na nisamehe mimi makosa yangu. Anta ghaffarul khataya, wewe Muhammad ndiye mwenye kusamehe makosa, wadhunubi almubiqat, na ndiye mwenye kusamehe madhambi yenye kuangamiza. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anapewa Jaddu Hussein, babu yake Hussein, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwaambia msisome barzanji, msiende kwenye maulidi, watu wanajua kwamba ni chuki tu, kama hao wana chuki. Hapana, katika maulidi kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ambayo Allah ameahidi hatoisamehe kwa atakayekufa na dhambi hiyo. Anasamehe dhambi nyingine isiyokuwa hiyo. Na ushirikina ni dhambi inayomtoa mtu katika Uislamu. Dhambi ya kwanza ambayo inamfanya mtu atoke katika Uislamu ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwamba wao ni washirikina, la, lakini dhambi hii inaweza inamtoa mtu katika Uislamu. Inawezekana wao wanafanya hawajui, lakini dhambi hii yamtoa mtu katika Uislamu. Tayeb, katika Barzanji ukurasa nambari 141 wanaendelea kusema ushirikina unaendelea katika Barzanji. Yaani kitabu kimejaa ushirikina mwanzo mwisho. Alafu watu wanaambiwa jamaa, tukamsalia mtume leo kuna maulidi. Vijana wanakwenda katika maulidi, hawajui wanachokisema, hawajui wanachokifanya. Katika ukurasa nambari 141 beti ya tatu kutoka juu, akizungumzia akianza bibarrin Wa bahrin min zimalin wa hitan walaulahu ma kana al-Khalil wa Adam wa Musa wa Isa bal wa mulku Sulaiman. Walaulahu, na lau kama si Muhammad, ma kana al-Khalil wa Adam, al-Khalil asingekuwepo, Ibrahim asingekuwepo katika ulimwengu. Kama si Muhammad, Ibrahim asingekuwepo katika ulimwengu. Wa Adam, na Adam pia asingeumbwa katika ulimwengu. Kama si Muhammad, hawa viumbe wawili wasingekuwepo. Wa Musa wa Isa, na Musa na Isa wasingekuwepo. Bali wa mulku Suleiman, bali na ufalme wa Suleimani pia usingekuwepo. Kama si Muhammad, haya yote yasingekuwepo. Na hii ni Barzanji inasomwa katika siku ya Maulidi, na ndani yake kuna ushirikina wa sampuli kama hii. Tukukataza wewe usiende katika barzanji, waona kama vile watu wanakuzuia usile mpunga, waona kama vile watu wanachuki, waona kama vile watu hawa wafanya uadui tu. La, hatuko katika lugha ya uadui wala lugha ya chuki. Twawaambia kwa sababu twajua yale mnayokwenda kuyasema, yale mnayokwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo yenu yanapokwenda kuharibika. Innahu man yushrik billah, hakika yake mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anabatilisha matendo yake. Hii ni barzanji. Mambo ni mengi, kwa sababu kuna hatua ya pili, nitaishia na hili la mwisho. Katika Barzanji ukurasa nambari 153 anasema hivi: laulahu, lau kama si Muhammad, lau kama si Muhammad, lau kama sio yeye Muhammad, lam takhruji dunya min al-adam, dunia isingekuwepo, dunia isingekuwepo. Mwanzo haikuwepo, lakini kwa sababu ya Muhammad ndio dunia ikawepo. Bila ya Muhammad dunia isingekuwepo. Si bila ya Allah, bila ya Muhammad dunia isingekuwepo. Kuna shiriki zaidi ya hii? Kuna ushirikina zaidi ya huu? Na haya yametajwa katika Barzanji. Kitabu hiki hapa katika Barzanji umetaja ushirikina mwingi sana. Hii ni nukta ya kwanza au ni hatua ya kwanza katika kuichambua Barzanji.